Mnyama Simba Sport Club leo anaunguruma tena kwenye dimba la Majaliwa Stadium kule Lindi, na mnyama Simba Sport Club amesafiri kutoka Dar es Salaam kuifuata Namungo FC. Ni NBC Premier League. Hivyo basi Namungo Simba Sport Club anahitaji ushindi kwa namna yoyote ile ili kujihakikishia nafasi nzuri kwenye NBC Premier League, lakini pia Namungo FC naye anahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi nzuri kwenye NBC Premier League, kwani kumebaki na mechi chache sana kutamatika kwa NBC Premier League. Sasa nini na yote yatajiri, tunasubiri filimbi ya mwamuzi, lakini hapa tupo kwa ajili ya kukutajia prediction lineup ambayo kocha Steven Barker ameamua kuachia mapema sana dhidi ya Namungo FC, na hii yote ni kwamba kocha Steven Barker anahitaji matokeo ya namna moja ama nyingine, kwani ukianza kuangalia wapinzani wake ambao wamemzidi pointi Young African wanazidi kung'ara na kupata ushindi, hivyo basi wanazidi kukaa kileleni. Simba anahitaji kumng'oa Young African pale kileleni. Sasa anahitaji vipi? Ni kupata ushindi mbele ya Namungo FC. Sasa hapa tunakuletea prediction na kikosi ambacho mwalimu Steven Barker anakianzisha dhidi ya Namungo FC. Je, ni kikosi gani hicho ambacho anakianzisha mwalimu? Tunacho hapa Tubone Media tumekuletea. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa leo tunaenda kutazama mchezo wa Namungo FC dhidi ya Simba FC, na ukianza kuangalia miamba hii imekutana mara 11 kwenye NBC Premier League, huku Namungo FC wajawahi kushinda mchezo wowote mbele ya wekundu hao wa Msimbazi, lakini draw wameenda ni mara 4 na Simba Sport Club ameshinda mara 7. Na mchezo wa mwisho ambao ulipigwa pale Dar es Salaam ambao ulikuwa ni mzunguko wa kwanza dhidi ya Simba na Namungo FC, lakini huu ni mchezo wa mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza ulitamatika kwa Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa goli 3-0, magoli ambao alifungwa na Kalaba lakini na Lucien Delok dakika 63, lakini Selemani Mwalimu Selemani alifunga na kuipatia Simba Sport Club ushindi wa goli 3 dakika ya 85. Naam, Simba Sport Club head to head ameshinda mara 7, lakini Namungo FC amepata draw mara 4, lakini hajawahi kushinda mbele ya wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezo huu ni mgumu, kwani Namungo FC anahitaji kuvunja rekodi ambayo imewekwa na anataka kuweka historia mpya mbele ya miamba hii ya wekundu wa Msimbazi. Na Simba Sport Club anahitaji ushindi kwa namna moja ama nyingine, kwani ukianza kuangalia mpaka saizi msimamo wa ligi, Young African anaongoza akiwa na alama 47 na yupo nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni Simba Sport Club akiwa na alama 39. Na hivyo basi mchezo wa Namungo FC anahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya pili kwenye mchezo wa NBC Premier League. Sasa nini kitajiri? Yote tunakuletea hapa Tubone Media. Kuelekea mchezo huo, kocha mkuu Steven Barker ameamua kuachia lineup na kikosi kama ifuatavyo. Sasa kikosi cha mwalimu Steven Barker, mwalimu wa Simba Sport Club, ni kama ifuatavyo. Namba 1 tunaona ni Jibli Kasala ambaye amekaa kwenye miamba mitatu ya wekundu wa Msimbazi, lakini namba 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther na ndiye team captain wa Simba Sport Club. Tunafahamu uwezo wa Shomari Kapombe, mkongwe huyo, hivyo basi leo atakuwepo dhidi ya Namungo FC. Lakini namba 3 ni Dickson Kibabage, performance nzuri, what a performance, na dirisha dogo la Simba Sport Club ameingia Dickson Kibabage na amezidi kufanya makubwa sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini namba 4 ni Toule, tunafahamu uwezo wa Toule na anatengeneza pacha na Lucien Delac. Tunafahamu uwezo wa Lucien Delac, kipenzi cha wana Simba Sport Club. Lakini namba 6 ni mkata umeme Kagoma huyu Dickson na Kagoma namba 6, lakini namba 7 ni Gueye Libasse Gueye ndiye namba 7, lakini namba 8 ni Kante, lakini namba 9 ni Selemani Mwalimu ambaye aliwafungia Simba Sport Club steka la magoli kabisa hili. Namba 10 ni Neo Maema, lakini namba 11 ni Oula. Sasa ukianza kuangalia nature ya kikosi ambacho amekianzisha mwalimu Steven Barker, moja kwa moja inaonesha Simba Sport Club wanahitaji ushindi, kwa maana ukianza kuangalia nafasi za mbele kama Libasse Gueye ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi za mwisho, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Tumeona amefunga dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia tumeuona uwezo wake. Lakini Aula naye pia tunafahamu uwezo wake, winga hatari huyu, lakini pia amefunga kwenye mchezo uliopita. Neo Maema, what a performance ambayo amekuwa nayo kwenye mechi zilizopita. Lakini Selemani Mwalimu striker la magoli tumeona kwenye mchezo uliopita alifunga magoli mawili dhidi ya Dodoma Jiji pale.
Kwenye dimba la Sheikh Abeid jijini Arusha, na Simba Sport Club aliibuka na ushindi wa goli 3-1. Kante mkata umeme tumeona nafasi yake pale, lakini Kagoma mzuiaji tumeona kabisa pale mkata umeme, lakini namba 5 ni Dilak. Bila shaka ulinzi wa Simba Sport Club unaongozwa na askari Dilak, kipenzi cha wanasimba. Dickson Kibabage, what a performance ambayo anaifanya baada ya mechi kadhaa, lakini Dickson Kibabage amekuwa ndiye kipenzi cha wekundu wa Msimbazi na anazidi kufanya vizuri. Tunafahamu ni beki, lakini pia ana uwezo wa kuenda kushambulia na kushinda kwenye boksi la mpinzani, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Shomari Kapombe bila shaka tunafahamu uwezo wake. Jibri Kasala ambaye ni ingizo jipya la wekundu wa Msimbazi na ndiye kipa namba 1 wa wekundu wa Msimbazi. Na mkianza kuangalia sasa nature kikosi hichi moja kwa moja kinaonesha kwamba Simba Sport Club wanahitaji ushindi na kuendeleza pale walipoishia, kwa maana head to head dhidi ya Namungo FC, Simba Sport Club anaongoza kwa maana ameshinda michezo 7 na amesali michezo 4, lakini hajafungwa na Namungo FC. Lakini Namungo FC hawajawahi kupata ushindi wowote mbele ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo basi Simba anataka kuonesha ukubwa wake na anataka kuendeleza pale alipoishia, lakini Namungo FC nao hawapo nyuma sana, wanahitaji kuvunja historia na kutengeneza historia mpya mbele ya wekundu wa Msimbazi. Sasa nini kitatokea? Tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usiendelee kupitwa na update kali kutoka kwetu. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, bye bye.